So wajua kama wewe ni mtu mbigi, uko na platform kubwa, kuna watu wanakuangalia, kuna watu wanakusikiza bro, kuna watu wangetaka kuwa kama wewe bana, unacheki kuna watu wanakaa chini hivi wanasema ningetaka kuwa kama mtu fulani fulani. So kuna vitu huwezi sema kwa mneti bro, whether ni interview, whether ni whatever. Kuna skendo hata hufai kupatiana nazo. Unanipata? Sasa Chipukeezy anakuja kwa platform ya Ofweneke anasema yeye hawezi tosheka na mdemu moja. Yu niko sure kuna mafans wake wanakaa chini hivi wanasema mimi nataka marriage, na nataka kuwa loyal. Kuna mdemu anakaa chini anataka kuwa loyal. You know? Acha niwaonyeshe kwenye niko bro. Niko kwa streets mtu wangu. Niko sio si streets, hizi ni villages. So mkianza sikia mandege huko mnabidi mnaelewa. Another outside video. But unajua mimi alikuwa nafuata shughuli zangu nikasema siwezi lenga hii story. Sababu kuna watu wamekaa chini hivi wanataka kuwa loyal to their partners. Kuna mafans wako ni sober, sober mind. Kuna mafans hawatumii drugs. Ama wenye wanatumia drugs but wanataka kuacha drugs. Sasa ukuja kwa mneti ama kwa platform yako ama kwa interview yoyote useme shada ni nzuri. You are wrong. You are wrong. Hata kama unatumia shada, tumia shada huko, lakini ukija kwa internet, ukija pale public watu wanakucheki, usitumie hizo vitu. Acha ile fununu tu. Unaona, alafu ukiwa kuna issue nyingine, mbona tunasikiza watu wenye wamekuwa divorced huko nje? Mbona tunasikiza watu wenye wamekuwa na failed marriages? Mbona tunawasikiza? Sababu nini anatuambia? Wewe kama yako haikuwork, haimaanishi kuwa ya mtu mwingine haitawork. Hiyo ndio mnafaa mjue. Sijui mbona mjaelewa. Yako kama haikuwork, ya mwingine lazima itawork. Maybe you chose the wrong partner, ama maybe ni vitu zako za ufala. Most probably ni wewe, ni vitu zako za ufala. It is always your fault. So usikuje kwa watu ukasema you know I made the decision. Although ni yako, okay, ni wewe, but hufai kusema, si ujiwekee. Juu sasa kuna mtu anakuiga, kuna mtu anataka hata ushai realize kuna watu wanataka kuongea kama wewe. Ushaigundua hiyo story? Kuna mtu yani umemidolize, kuna mtu yani unataka kuwa kama yeye mpaka unaiga kila kitu kumuhusu. So huyu jamaa mwenye anakuiga akisikia vitu kama hizo pia naye atataka tu kwa hivyo. But akisikia wewe ni mtu positive, kata wewe ni muhuni, ata change his ways or her ways. Unanipata? So Chipukeezy na hao watu wengine wenye wanakuja kwa interview ama kwa mneti wanasema sijui oh shada ni mzuri ama one wife one woman is not enough ama kukunywa kidogo kama Jalango. Jalango ni mtu mwingine mkubwa lakini anasema kukunywa iko sawa once in a while. Hata kama imeandikwa kwa Bible lakini tunajua effects za wine, ati wine, pombe. Tunajua effects za drugs. Tunajua effects za kutembea huko. Juu mimi niko sure, hata si ati niko sure. Ni hivyo, juu ukitembea huku nje unapata nuksi, unapata unwanted pregnancies, unwanted. Ndio unaona unapata kuna fatherless children hapa nje. So unataka kupromote hiyo kitu daily. Si single mother rate is rating is bro, rate of single parenthood iko juu sana bro. So hizo ndio vitu mna promote. Yani kuna point, yani sasa imefika influencers wana come out kwa mneti wanasema wana promote vitu za ufala na ni watu wazima bro, wako na familia, hata kama na familia ni watu yani, the most important, wewe ni mtu influential, wewe ni mtu unajulikana, wewe ni mtu unajulikana, wewe ni mtu uko na say. Ukisema wewe, yani unajua usha realize influencers ni wenye wakisema mnunue kitu fulani mnanunua. Usha realize hivyo? No wonder wanaitwa kwa wanaitwaje, wanaitwa kwa what do you call? Wanaitwa kwa brand deals kama hii yenye iko hapa nyuma. Si unaona mtu influencer come out. Poa, influencer chonjo chonjo. Safi, na rekodi kidogo. So nimekuwa distracted kidogo bana, hata sijui nilikuwa sijui niliachia wapi. But we, yani nimekaa hivi bro, yani, hata nimeishiwa na maisha, sijui niwaambie nini. Na si funny. Yani si funny bro. Sasa niko sure, unajua kitu moja na mneti. Mneti ni haisahau. Unaget mneti haisahau. Hapa naye nitakuwa distracted juu niko karibu na highway. Si highway but you know hii road iko busy. So mneti haisahau mtu wangu. Unanipata?
Sahau. Video inaweza pop up after 10 years, bro. Hapo sasa hapo umereform, kando na reform, hapo umetulia, huna vitu za YouTube tena, huna mambo na content tena. Juu huwezi kukaa kwa content kila time. So una content tena, alafu una video inatokea inakuonyesha ulikuwa unasema za ufala 2010 na sasa hiyo wewe uko 2020, ama vitu za 2026, ulisema vitu za ufala 2026 zinatokea 2036 ama 2040. Sasa ile time umetulia, ama hata kando umetulia, hata labda unaweza kuwa umededi. So watoto wako ndio wanaona ufala ulikuwa unasema kwa mneti, wanashangaa huyu jamaa, wanakucheki, wanasema yenyewe buda alikuwa anamheshimu, lakini hey, hata kama ni job, lakini hapa mzee umeuma nje. So itabidi tu filter. Number two, pia tuko na shame, mtu wangu, itabidi tu bring back shame kwa hii world. Juu watu wanafanya vitu za ufala. Mtu yani mdema ako radhi aende OF. Unajua mademu wengi sana wako OF wameinfluence na kina nani? Na influencers. Influencers ame ni inaitwaje? Hook up girl huku amepiga hook up. So mdemu mwenye anataka kuwa kama yeye pia naye anaishia kuwa kufanya hook up. Alafu baadaye ana regret after 2 to 3 years ashatumika, hakuna mdemu, hakuna mjamaa anamtaka, ama anapata mjamaa fiti, anasikia historia yake, mjamaa anamwacha. Ndio hivyo, ndio hivyo. So itabidi to bring back shame. So unaona hizi vitu zote za ufala zenyewe tunasema kwa mnet huwa zinakuja zinatuhaunt baadaye. So ku avoid ni ku bring back hiyo shame, mtu wangu, leta hiyo shame, alafu pia to have some self respect, bro. Mimi hata sitaki kuongea mingi kwa hii video, but mimi niko disappointed, bro, na watu influential wenye wana kama out na kusema vitu kama hizo. I'm very really disappointed. But unajua pia shida ni sisi. Itabidi tu we know which podcast to watch. Yani itabidi tu filter hawa watu hadi na sisi bana. Tujue huyu mzee tunaweza angalia, huyu mjamaa tuwezi angalia. Hivyo. Yeah man. So ni tough bro, ni tough. But yote tisa ni haya yote yataisha. Kila kitu kina mwisho bro, na at the end of the day kitakuja kikurambe tu. Ukifanya vitu za ufala utaishia ufala. Na si ati mimi ni prophet, ni vitu nimefanya pia za ufala zenye zimeni haunt baadaye. So I know what I'm talking about. Yeah.